Waislamu, nini maana ya upako? Nini maana ya upako? Ukurasa wa 1140. Sikilizeni enyi Waswahili wenzangu, sikilizeni Watanzania wenzangu, sikilizeni Waislamu wenzangu, mupate kusikia Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA namna wanavyotuelezea maana ya upako katika Kiswahili. Ukurasa 1140. Neno la upako wameigawa katika mafungu makuu mawili, fungu la A na fungu la B. A, hali ya kupaka mafuta au marashi. Upako ni hali ya kupaka mafuta au marashi mwilini mwa mtu, hasa miguu na kichwa, ili kumtawaza au kumpatia jukumu fulani la kufanya kama sehemu ya taratibu za dini ya Kikristo. Wewe tunayekuona misikitini unagawa mafuta ya upako na maji ya upako, unataka kuwatawaza Waislamu wawe nani? Wakristo? Utaratibu huo ni wa Kiislamu? Waswahili wenye lugha yao wanasema kama sehemu ya taratibu za dini ya Kikristo. Utaratibu huu si wa Kiislamu. Tafuta biashara nyingine. Tuko tayari kukusaidia kukutafutia msingi ili usiendelee kukufuru. Sehemu B ya upako hapa sasa BAKITA ndo wameua, wamegaragaza. Upako maana yake ni uwezo anaokuwa nao mtu kama matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Huu si Ukristo, huu si Ukristo, si ugala huu. Unatuletea msikitini ugala sisi, unapotosha umma wa Kiislamu. Haya ni masala ya kiimani, lazima tuyaingilie.
Hayya 'alal falah.
Waliopewa karama ni kina nani? Na ni zipi sifa za waliopewa karama? Na ili uwe wali wa Allah lazima uwe una wasifu wa aina mbili. Alafu angalieni hawa fake, wasifu hizi za aina mbili wanazo au hawana? Msikilize Allah anasemaje: ala inna awliya Allah, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim, la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hakika si vinginevyo mawali wa Allah hakuna hofu juu yao wala huzuni. Kina nani hao? Alladhina amanu, ambao wamemwamini Allah ukweli wa kumwamini. Utasema na mimi nimeamini ukweli wa kuamini. Na kuuliza kitauhid, imani ni nini? Ma huwa al-imanu? Imani ni nini? Tasdiqun biljinan wa nutqun billisan wa amalun biljawarihi wal arkan yazidu bitta'a wa yanqusu bilma'siyah. Hayo huyajui, unadai imani unayo. Wasifu wa pili, wakanu yattaquna, ni wacha Mungu kweli kweli. Wewe ni mcha Mungu?
Madhambi makubwa huyapasui. We si wembe kwenye mambo yako fulani, huchanji watu wewe. Una ucha Mungu gani? Ili uwe wali wa Allah lazima uwe na wasifu mbili: imani ya juu na takwa ya juu. Ndipo Allah atakupa karama. Na mwenye karama hasemi, mwenye karama hasemi. Jamani, leo imekuwa ni biashara, leo imekuwa ni biashara bismiddin, kwa jina la dini yetu tukufu ya Uislamu. Leo kuna watu wanadanganya Waislamu. Leo kuna watu wanachezea akili ya jamii yetu, kwa kuwa jamii asilimia zaidi ya 90 maskini wa Mungu hawajasoma dini, hawajui chochote. Chochote watakachoambiwa wao ni hewallah. Na jamii kubwa ambayo inaingia katika mkumbo kama huu ni jamii ya kike, akina mama. Leo kina mama wanadanganywa kweli kweli. Leo akina mama wanalaghiwa kweli kweli. Kina mama shida zao haziishi. Akiambiwa leo kuna mtu ni sharifu kutoka sehemu fulani, ana kitu fulani, anakwenda maskini. Hawajui. Lazima tuyakemee hayo. Najua itauma, tumegusa biashara za watu, na tayari kuna nyuso nimeshaziona zina chuki kabisa, zimetumwa. Hamnifanyi chochote. Hapa ni dalili tu, sijakutaja jina. Kwa nini ujishuku? Naam, tuko katika zama Bwana Mtume anaita miaka ya udanganyifu, miaka inayodanganya watu na kuhadai. Katika Sahihu ya Ibn Majah hadithi nambari 3277. Sikiza Bwana Mtume Muhammad alivyotusaidia, na sisi ni wajibu wetu tufikishe maneno ya Mtume Muhammad kwenu. Anasema sayati ala nnasi sanawatun khaddaatun, watu zitawafikia zitawajia miaka ya khadaa. Yani kuna miaka itafika watakhadaika, watakhadaiwa. Ndio miaka yenyewe hiyo. Kisha akataja wasifu kama wa aina nne katika miaka ya khadaa. Akasema yusaddaqu fiha alkadhib, kuna miaka ya khadaa yanakuja kwa watu, kuna miaka ya uongo yanakuja kwa watu, kuna miaka ya utapeli yanakuja kwa watu. Kisha akatuambia miaka hiyo ina mambo yafuatayo: yusaddaqu fiha alkadhib, atasadikiwa ndani yake muongo. Muongo atasadikiwa, atachukuliwa kuwa ni mkweli. Wayukadhabu fiha sadiq, na mkweli atakadhibishwa. Yani wale waongo wote watahesabiwa ni watu wazuri, wakweli, watapewa nyadhifa, watapewa nafasi, watapewa sifa, ili hali ni wazee wa kamba fiksi, uongo, waongo. Lakini wale wakweli, wakweli wa Allah wataonekanika kuwa ni waongo. Wayutamanu fiha alkhain, makhain, wasiokuwa waaminifu, makhain, wazee wa khiana, wazee wa khadaa, wazee wa uongo, wazee wa utapeli, eti ndio wataaminiwa. Bwana Mtume Muhammad kasema hivyo. Wayutamanu fiha alkhain, wayutamanu fiha alkhain, khain, Mwongo, tapeli ataaminiwa. Lakini tazama sasa aksi yake, vice versa yake, wayukhawanu fiha al-amin, na mwaminifu ataambiwa huyu ndo khain, si mwaminifu, ni mwongo na ni tapeli. Mwisho akasema wayantiqu fiha ruwaibida, kila atakayejisikia kusema atasema zama hizo, na watasema sana maruwaibida. Akaulizwa, maruwaibidatu ya Rasulallah, ruwaibida ni kina nani ewe mtume wa Allah? Akasema arrajulu tafi, mtu wa hovyo kabisa. Katika riwaya nyingine arrajulu safihu, mtu mpuuzi mpumbavu, yatakallamu fi amri al-amma, ndiye atakayekuwa anazungumza na jamii na anazungumza mambo ya kijamii. Msiniambie nimetukana, nimewasomea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika nchi yetu sasa hivi kuna janga, janga ambalo limejitokeza. Kuna watu wanatumia jina la dini kujipatia pesa, wanatumia jina la Uislamu, appearance za Kiislamu, shakhsia za Kiislamu, muonekano wa Kiislamu, ili kuidanganya jamii na kuifanyia khiana. Wanauza dawa na miti shamba na dawa za kienyeji na kuzinasibisha na Uislamu. Walislamu bari'un kulla albaraati min hadhihi alaf'al, ili hali Uislamu uko mbali kabisa na haya matendo tunayoyaona katika social media, umbali wa mashariki na magharibi. Shekhe, tatizo lako ni dawa. Sina tatizo na dawa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Allah hajaleta ugonjwa ila ameuletea dawa yake, tiba yake. Lakini ugomvi wangu ni kama ufuatavyo: dawa mnazozinadi, elimu hiyo ya nyinyi kufanya research ya kuwa hii dawa ni kiboko, kiboko ya wachawi, kiboko sijui ya nini, inatibia magonjwa 222. Wapi umepata? Wewe ni mtafiti? Tuonyeshe chuo ulichokisoma cha utafiti. Je, dawa zako tukizikusanya tukaiomba TBS, shirika la viwango la taifa, ituambie dawa hizi vipi? Je, dawa zako tukizichukua tukazipeleka maabara kuu ya taifa zikapimwa, kweli ni dawa kweli au sumu? Mosi, ni dawa kweli au sumu? Kwa sababu si kila miti shamba ni dawa. Porini kuna miti mengine ni sumu, ukitia kinywani unafariki. Ugomvi mwingine, kwa nini dawa zako unazinadi msikitini, ili hali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nenda katazame katika Bulughul Maram, anatuambia ya kuwa mkimwona mtu ananadi kitu kilichopotea msikitini, tangazo tangazo, kuna mtoto kapotea, kavaa kaptura ya kijani, tisheti nyeupe. Bwana Mtume anasema hiyo sio kazi ya msikiti, mwombeni Allah kile kilichopotea kipotee zaidi, kisirudi. Hadithi hizi unazijua babu?
Akasema mkimwona mtu anatangaza biashara yake msikitini, mwombeni Allah asiibariki biashara ile. Lianna almasajida lam tubna lihadha ya hadha, misikiti haikujengwa kwa kazi hiyo babu. Tatizo halipo katika dawa. Hapa kwetu Temeke miaka 20-30 nyuma, mtaa wa Yombo tulikuwa tuna wazee wawili wa Kiarabu, mabingwa wa dawa pale mtaa wa Yombo. Kwa Jumamosi watoto wa Temeke wanajua, kwa Jumamosi na kwa mali ya mjomba unaenda, miti shamba imefungwa, hii ni ya changu, hii ni ya malaria, hii ni ya kuzuia kutapika, hii ya kufanya nini, ni halali, ni miti ya Allah. Lakini Waswahili wanasema kizuri kinajiuza na kibaya kinajitembeza. Kwa nini watembeza dawa zako ikiwa kweli ni dawa? Waislamu, nini maana ya upako? Nini maana ya upako? Na ndipo nitakapoishia biidhni rrahmani alladhi allama alquran. Nini maana ya upako? Leo nimewaletea kamusi kuu ya Kiswahili ya Baraza la Kiswahili Taifa, BAKITA kama sikosei. Leo nimewaletea kamusi kuu ya Kiswahili ya Baraza Kuu la Kiswahili, kamusi kuu ya Kiswahili ya Baraza la Taifa Tanzania. Ukurasa wa 100, ukurasa wa 1140. Sikilizeni enyi Waswahili wenzangu, sikilizeni Watanzania wenzangu, sikilizeni Waislamu wenzangu, mupate kusikia Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA namna wanavyotuelezea maana ya upako katika Kiswahili. Ukurasa 1140. Neno la upako wameigawa katika mafungu makuu mawili, fungu la A na fungu la B. Upako maana yake A, hali ya kupaka mafuta au marashi. Upako ni hali ya kupaka mafuta au marashi mwilini mwa mtu, hasa miguu na kichwa, ili kumtawaza au kumpatia jukumu fulani la kufanya kama sehemu ya taratibu za dini ya Kikristo. Narudia, kwa mujibu wa kamusi kuu ya Kiswahili, Baraza la Kiswahili la Taifa, toleo la pili, toleo la pili. Pokea material, chukua vitu sasa. Kwa nini tuna complain haya yanayoendelea sasa hivi? Narudia kwa msisitizo wa hali ya juu. Upako A, sehemu A, ni hali ya kupaka mafuta au marashi mwilini mwa mtu, hasa miguu au kichwa, ili kumtawaza au Kumpatia jukumu fulani la kufanya kama sehemu ya taratibu za dini ya Kikristo. Wewe tunayekuona misikitini unagawa mafuta ya upako na maji ya upako, unataka kuwatawaza Waislamu wawe nani? Wakristo? Utaratibu huo ni wa Kiislamu? Waswahili wenye lugha yao wanasema kama sehemu ya taratibu za dini ya Kikristo. Utaratibu huu si wa Kiislamu. Tafuta biashara nyingine. Tuko tayari kukusaidia kukutafutia msingi ili usiendelee kukufuru. Sehemu B, BAKITA hiyo, na wananisikia na watakanusha kama nimenukuu vibaya kitabu chao. Sehemu B ya upako. Hapa sasa BAKITA ndo wameua, wamegaragaza. B, upako maana yake uwezo anaokuwa nao mtu. Upako maana yake ni uwezo anaokuwa nao mtu kama matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Huu si Ukristo. Huu si Ukristo. Si ugala huu. Unatuletea msikitini ugala sisi. Unapotosha umma wa Kiislamu. Haya ni masala ya kiimani, lazima tuyaingilie. Hii ni aqida, tunaokoa itikadi ya Waislamu. Na wala usije kusema hasad, hujanizidi kitu babu, kwa sababu anayehusudiwa ni yule aliyekuzidi. Jitokeze hadharani uniambie, mimi Nuruddin ibnu Muhammad ibnu Ahmad al-Ahdali, yapi ulionizidi ili nikakuhusudu? Pakipigwa Pentagon nasema wivu, wivu wa nini? Narudia, B, upako maana yake uwezo anaokuwa nao mtu kama matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu ili aweze kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu, ili aweze kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu kwa nguvu na uwezo. Huyu mtu wa Mungu. Hii ndio upako. Kamusi ya Kiswahili, Kamusi Kuu ya Kiswahili, toleo la pili, kurasa 1140, sehemu B, wanatuambia upako ni uwezo anaokuwa nao mtu kama matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu ili aweze kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu kwa nguvu na uwezo. Huyo mtu wa Mungu. Mambo ya kanisani haya, Waislamu hatuna haya mambo sisi. Hii ndio maana ya upako. Je, katika Uislamu kuna upako? Jawabu, hakuna. Hakuna aya wala hadithi katika Uislamu iliyotwambia katika Uislamu kuna upako. Kwa nini Sheikh? Kwa sababu Waswahili wenyewe BAKITA wamekwisha tutosheleza ya kuwa upako maana yake nini. Yaani ingelikuwa katika Uislamu kuna upako, maji ya Zamzam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam angeyanadi kuwa ni maji ya upako. Nenda katika sahihu ya Ibn Majah hadithi nambari 3062, na katika Musnad ya Imamu Ahmad hadithi nambari 14849, Bwana Mtume anasema ma'u Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam Allah atakupatia kwa nia ambayo utakunywa, utanywea. Ya Rabbi, nakunywa mwilini mwangu na maradhi niondolee. Maji ya Zamzam ni maji ya baraka, na hilo limethibitishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maji yako unayogawa kwa Waislamu yana baraka. Kama kuna upako katika Uislamu, Bwana Mtume angesema mau Zamzam ni mau dahni waduhuni watadhihini, ni maji ya upako. Bwana Mtume angetuambia, hakusema neno hilo. Maji haya nayasomea suratu Yasin. Usituchokoze watu wa Qur'ani, tupo. Isome Yasin tukusikie. Unaweza kujikuta mtu anatukana Qur'ani, haijui, maskini haijui Qur'ani. Maji yakisomewa Qur'an yakapulizwa, Qur'an ni baraka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Katazame katika suratu Sad, kitabu kilichobarikiwa hicho, maneno yake yamebarikiwa kwa sababu ni maneno ya Allah. Ukachukua maji ukayasomea, kwa sababu yule unayempa yale maji hajui Qur'ani, alif b, anaangamia. Na Mtume anasema mbora wa watu anayenufaisha watu. Ukampa maji ukayasomea, maulama wamekubali, lakini kisomo chako tukisikie. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba siku moja, a'ridu alayya ruqakum, leteni tiba zenu. Kila ambaye ni tabibu aje mbele yangu anionyeshe tiba zake. La ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun, hakuna tatizo ya tiba ya ruqya endapo ndani yake hakuna shirki. Katika riwaya nyingine ikasema la ba'sa birruqa ma lam takun fihi shirka. Maji yako unayoyanadi yana upako. Umeyasomea sura gani? Yasin. Tusomee Yasin hadharani tuisikie. Ukisoma ukaipatia, tutakwambia Allah kulipe umepatia. Na Waislamu kunyweni yale maji. Waislamu, muda wangu hauniruhusu kusema sana, lakini naomba Ijumaa ijayo, japo nina mgeni kutoka Burundi na tulimwahidi na tumetangaza atakuwa katika mimbari hii. Nitaangalia uwezekano hii khutba part 2 nitaitolea wapi, au niwe na mgeni wangu Ijumaa inayofuata tena ndo nije niimalizie, au nimwombe mgeni radhi yeye apande mimbari hii, mimi nikatafute mimbari nyingine ili kuelimisha umma. Wito wangu, vijana wanaopotosha Waislamu wamwogope Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni ile siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Acheni kudanganya watu. Nyinyi si masharifu. Masharifu ni watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad, wanaitwa sharif, jamu yake ashraf, as-sada, alhabaib, Bani Hashim, Alul Bait, ndio majina yao. Unajua jina moja tu. Na masharifu njia zao kuu mbili, sio Kipalang'anda wala Mkuranga wala Kisemvule. Njia yao kuu ni mbili ya kukutana na Bwana Mtume Muhammad, ama wawe ni kizazi cha Al-Hasan au wawe kizazi cha Al-Husain. Na masharifu wote wana shajara. Leta shajara yako tuione kama wewe ni sharifu, na kama utasema una karama, tutakuuliza karama kilugha na kisheria manake nini? Nani kathibitisha wewe ni una karama? Wewe ni wali wa Mungu, tueleze sifa za wali wa Mungu, tusomee aya iliyoeleza mawali wana sifa kuu mbili ili tukupitishe. Acheni kudanganya umma, acheni kutapeli Waislamu.
Katika mitandao ya kijamii leo tunatukanwa Waislamu katika komenti. Waislamu tunabezwa na wasiokuwa Waislamu, wanatuambia haya sasa, karibuni katika ulimwengu wa upako. Kidogo kidogo mnakuja kumkubali Bwana Yesu kwa sababu ya watu wasiokuwa na chochote katika dini hii. Na hapa kwa yule aliyemtuma Muhammad kwa haki, si mashekhe. Hawana hadhi ya kuwa hata walimu wa Qur'an, hawana hadhi ya kuwa hata maustadh. Qur'ani hawaijui. Wajitokeze wasome Suratul Fatiha peke yake kama ilivyoshushwa kwa Mtume, ili tuangalie Suratul Fatiha peke yake, na hakika hawawezi wakaisoma vizuri kama inavyotakikana, watachapia vibaya mno. Maana yake nini? Maana yake acheni kudanganya Waislamu. Mkiendelea tutaendelea, na wala msije mkasema tunatafuta kiki. Niliwahi kusema, naendelea kusema, nimeanza da'wa nikiwa darasa la 4. Huu ni mwaka wangu wa 29 katika da'wa. Sikutegemea kama nitakuwa maarufu. Waislamu wamekuja kunijua baada ya miaka 12. Na leo unajulikana ulimwengu mzima wa Kiislamu. Kila anayejua Kiswahili, hata awe Washington DC, anajua kuna dai anaitwa Nurdeen Kishki. Yatosha mimi umaarufu huo. Hujanizidi umaarufu wewe mpaka nitafute kiki kupitia wewe na kukemea. Na si mmoja hao, wako wengi. Huko nyuma walitokea wazee wa pete na majini, matapeli, wahuni, waongo, makhain. Sijamtaja mtu jina. Faman tajashuku fahuwa, yeye anayejishuku ndo huyo huyo. Kama pete ziko za majini na majini wanaweza kukuletea pesa, kwa nini ufungue kilinge? Kwa nini ulipe kodi ya nyumba? Kwa nini ungie gharama kubwa? Jifungie chumbani kwako makata mkatani, leo unataka milioni 10, maisha yako supa. Kwa nini unajinadi, unawaita watu binadamu wakuletee hela, wachukue dawa zako? Unatibia watu, una karama, una visomo vya saa 9 usiku. Tusomee hata kisomo kimoja tukusikie, watu wa Qur'ani tupo. Kwa nini yote haya wakati majini wapo na wanakuletea pesa? Wameondoka wazee wa pete, wazee wa majini, wanakuja sasa wazee wa kupangusa, wazee wa upako. Wanataka kutuambia kule kuna mzee wa upako na kuna mzee wa mamposa, na huku kuna wazee wa kuposa na wazee wa kupaka na kupangusa na wa upako. Mcheni Allah jalla fi ula. Sitoacha kusema, sitoacha kukemea, na hii ni part 1, nitaendelea mpaka pale Allah atakaponiwafikisha.
Hayya 'alal falah.